Yo, it's me bin_Yusuf23. Unaweza ukanipata hivyo kwenye mitandao yote ya kijamii, yani Instagram, TikTok, kote unaweza ukanipata kama bin_Yusuf23. Yusuf angalizo, Yusuf iwe na PH. Lakini pia swala jingine ambalo watu wamekuwa wakiniuliza mara kwa mara, jamani, mimi sio mtoto wa mzee Yusuf. Mzee Yusuf mwimba taarabu, Yusuf wa kwangu mimi ni mwingine kabisa. Okay, let's go, let's continue ndani ya TNC kama siku zote tuko pamoja as always ndani ya Trending Biz. Sasa leo hii nimekuja na kitu chengine kipya kabisa, swala jipya kabisa. Mtoto wa watu anataka kuumwa kisa mdada mmoja hivi. Sasa kabla ya kuendelea, jambo nalotakiwa ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNC TZ, maana kusubscribe utaweza kujipatia trending zote zinazoendelea mitandaoni hapa hapa. Sasa bwana Dvoice baada ya kuhojiwa na moja kati ya chombo cha habari akafunguka bwana, akasema kwamba da, nilipitia wakati mgumu sana mpaka ikafikia stage nikaenda kulazwa hospitali. Baada ya kulazwa nikatundikiwa na drip. Jamaa, mapenzi yapo ya kweli na mapenzi yanaumiza. Mtoto wa watu msanii wa Singeli pamoja na Bongo Flava ambaye yuko usafini pale Dvoice alikuwa kazama penzini na dada anayeitwa Lulu Diva. Sasa bwana, baada ya songombingo zilizoendelea zilizotokea, Diva kumkacha na kuenda kwa aliyekuwa mpenzi wake Hamisa. Kuna jambo moja nilikuwa najiuliza, nadhani mnaweza mkanijibu. Hivi wasanii hakuna wanaume wengine au wanawake wengine beside of wale ambao wameweza kupita na waliokuwa wa wenzao before? Yani inamaanisha kwamba hawezi kwenda kutembea na watu wengine au wanaume wengine au wanawake wengine ambao hawajawahi kabisa kuingia katika laini ya wasanii wenzao. Cause mara nyingi tumeona kwamba utakuta huyu alitembea na huyu kawa na huyu, huyu alitembea na huyu kawa na huyu. It's just like kama vile wanapokezana au wanatupiana mipira. Sasa ndo kwa hivyo, yani kwa upande wa Dvoice mtoto wa watu aliweza kulazwa na ikapelekea akatundikiwa mpaka na drip, yote kwa sababu ya mapenzi juu ya Lulu Diva, baada ya kuweza kuachana kukachana na Diva kwenda kwa mshikaji mwingine, na mshikaji mwenyewe inasemekana kwamba ni jamaa wa kigeni ambaye ni mfanyabiashara, ni Mwafrika lakini ni mfanyabiashara kutoka China. Sasa ngoja tumsikilize kijana wetu Dvoice, then we will come back and finish.
Hali ya Dvoice itakuwaje? Hali ya Dvoice itakuwaje? Kwa sababu wengi tunaamini kwamba ni mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano.
Kwanza niliumwa katikati hapa kama wiki hivi. Niliumwa afunga madripo manini, niliumwa sana. Yule nchi gani yule mshikaji?
Yule jamaa ni mtu wa Togo, lakini anafanya biashara zake China.
No bad, no bad, all good. Yeah. Good, good.
Mwezi.
No, bad, maniga, niko sana. Unajua No, all good, good.
Mia.
Sasa alio mimi amefikia stage ya kuwa mwanamke.
Mshauri chochote Lulu Diva kuhusiana na penzi lake jipya?
Atulie. Sasa hivi tutampiga. Lulu tulia. Sasa hivi tulia. Huyo ulompata usimwache. Tunamshauri tu atulie. Tulie. Sasa hivi kwa system tunataka ndoa. Tunataka ndoa, tushone suti kama mama Joe tuvae yule nchi gani yule mshikaji?
Yule jamaa ni mtu wa Togo, lakini anafanya biashara zake China.
Basi tutavaa China, sisi tutavaa Kitogo hivyo hivyo. Aole tulie, aolewe zake. Sio nataka ndoa sasa hivi, hatutaki mambo ya uchumba.
Kwa tulie kwenye mahusiano.
Tulie kimahusiano. Kwa hiyo kiufupi Mungu amjalie tu atulie na mwenzie waoane, si kama kawaida. Sasa kwenye shughuli tumepata tumependeza gang gang. Tunakuja kuonesha mitigazi. Tujue kama kuna shughuli nyingine zinarahisisha. Mfano si nchi zetu. Mimi napenda sana fashion. Kwa hiyo nikiona kama kuna mambo ya mitigazi nini hamna nchini, kwa hiyo ikitokea shughuli ndo naifanya mitigazi yangu, yani kwamba bo naingia zangu pale kijambazi na ayuka. Sasa hivi nimeongezeka na mwanangu Zombi. Tumekuwa tupo wawili. Kwa hiyo tukiingia ni genge tunakichafua, olewa. Usitukere. Yeah.
Ya, kama ulivyomsikia hapo mwamba ameamua kunyanyua mikono juu, lakini ndio hivyo aliumwa, ila ameamua kunyanyua mikono juu na kusema yuko fresh na yashapita. Kiufupi, yani kwa upande wake yeye yupo cool. Hana noma, hana issue yoyote, yani kwamba kusema kwamba kaeka kinyongo wala nini. Na jambo la msingi akaamua kumshauri kwamba aolewe sasa hivi, asidange dange tena, asidande dande kwa kila mtu. So right now atulie, abaki naye yule ambaye alokuwa naye, ameamua kuchagua kuwa naye na ifikie stage ya kuolewa ili watu washone suti. Kwa upande wako wewe, ili sakata lingekuwa ndo limekuangukia wewe, ungechukua maamuzi gani? Ungesema Fine, nenda kaendelee na maisha na aliyekuwa na huyo ambaye ulioamua kumchagua. Kiufupi utamtakia heri ex wako, au kwa upande wako wewe ingekuwa ngoma mbwai kama mbwai na iwe mbwai yani. Yani kiufupi ungetumia maamuzi gani ili kuweza kuweka sawa hili issue kama hii ambayo iliyomtokea D Voice. Ulikuwa nami bin_Yusuf23, usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNC TZ, maana kusubscribe utaweza kujipatia trending zote zinazoendelea mitandaoni. See you until the next time.